Ni wananchi wakiandamana wakiwa na majani, hii ikiwa ni ishara ya upendo na heshima, wakionyesha jamii hii ya wananchi wa Ayalagaya wilayani Babati mkoani Manyara, baada ya wageni kuwasili kutoka nchini Marekani pamoja na Ufaransa walipofika Ayalagaya. Heshima na upendo huu kwa wananchi wa Ayalagaya ni baada ya shirika la Karimu Foundation kufanya maendeleo na miradi mikubwa katika maeneo yao, ikiwemo sekta ya elimu, sekta ya afya pamoja na huduma za maji na mengineyo. Lengo la wageni hawa kufika katika eneo hili kwa kipindi hiki ni kwa ajili ya ukaguzi wa miradi ambayo imetekelezwa kwa mwaka huu, ikiwemo mradi mkubwa wa maji katika kata ya Ari yenye vijiji 7 ambao gharama yake ni zaidi ya shilingi bilioni 2, ambapo shirika hili la Karimu linamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira rafiki kwa wageni kushirikiana na serikali katika kuwahudumia Watanzania.
Ninaitwa Veronica W. Moshi, mkazi wa kitongoji hichi cha Bacho B, kijiji cha Daridakati, kata ya Alagaya. Na kwa ujumla tumejitokeza kwa sababu Karimu imeanza kwenye mikono yetu. Tukaweza kupelekwa ngazi kwa ngazi katika mahitaji yetu tulitoa, tukaanza kuunda vikundi, na katika sehemu hiyo basi nafasi kubwa ni karibu nilikuwepo. Tumeandamana kwa majani hivi, yani ni upendo moja kwa moja, tukiwaona kwamba ni ndugu zetu na hapa ni nyumbani. Wametufanyia mambo mengi, walitutoa kwenye sifuri, anzia kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye elimu. Shule zilikuwa shida, watu wanakaa chini, watoto hawana nini, lakini baadaye majengo yamejengwa, tukaweza kupata watoto wakakaa, pata vitu, walimu wetu wakapata ongezeko la elimu. Tukasogea, tulikuwa hatuna cha zahanati wala ni walikuwa mkunga wa jadi nazalisha kijijini, lakini tumesogea sogea, tukaanza kupata vikundi, tukaunda vikundi, tukaanza kutengeneza zahanati, baadaye mpaka leo imekuwa kituo kikubwa. Bado tumepata mradi wa maji, imesambaa kutoka hapa kata ya Alagaya imekwenda mpaka majirani. Kwa hivyo watu wameguswa, yale mahitaji maalum ya msingi ya wananchi imeguswa, ndio maana wamewaona ndugu, wameona vitu vyote kuweka chini waweze wasikose kushiriki katika mapokezi haya. Kabla ya Karimu tulikuwa tunaathirika sana, tukienda kwanza kwenye maji tu yalikuwa ni mbali, yaani yanapatikana kwa umbali kabisa, kama watu wakanda kule Gacha ni walikuwa hawana maji, wanachota kwenye visima, wanachota kwenye bubu, mahali ng'ombe wanakonyea, ndio watu wanachota wapo. Tukisogea kwenye uzazi wa hospitali ilikuwa ni shida. Huku kwetu kipindi cha masika wakina mama ni kubeba mabegani, matokeo hata ni haiwezekani, wanazalia njiani, wanapata shida. Lakini vituo vimesogea, elimu imesogea, wameweza kupata kituo cha afya. Sasa hivi kila kitu yanaenda vizuri. Kwenye elimu usiombe, shule zetu zilikuwa mbovu, walimu. Kwa hivyo tumeona ni ndugu kabisa, tumefaidika kwa sehemu kubwa kabisa.
Naitwa Shau Ero Ae, ni mkurugenzi wa shirika la Karimu. Mapokezi ni makubwa sana kwa sababu ya kazi ambazo tumezifanya, kazi ambazo zinaonekana, kazi ambazo unaweza ukazigusa. Kwa mfano, tumefanya mradi wa maji, tumejenga zahanati, tumejenga kituo cha afya, tumejenga madarasa. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu ambavyo wananchi wanavikubali, ndio maana unaona mapokezi ni makubwa sana. Ndio.
Na hawa waliokuja ni kina nani? Kwa ambaye afahamu, unaweza kumbrief ni kina nani?
Aliyekuja mmojawapo ni Nelson Matos, ni mkurugenzi wa shirika la Karimu International, ambaye yeye ndo ana organize wafadhili mbalimbali ili waweze kutoa fedha mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza miradi ambayo tumeipanga kwa mwaka husika.
Na miradi yote mmefanya katika kata hii ya Ayalagaya ama kuna maeneo mengine?
Tumefanya miradi mingi ni kata hii ya Alagaya, lakini pia tunafanya miradi kata ya Ari, tumesaidia kujenga nyumba ya walimu kata ya Boai na maeneo mengine pia tumeweza kusaidia miradi midogo midogo, lakini sio mikubwa kama hapa Alagaya na kata ya Ari.
Haya mapokezi ni kwa kipindi hiki ama nyakati zote wageni wakija hali inakuwa hivi? Kwa sababu tumeona wananchi wameandamana wakiwa na majani, wengine maua.
Maandamano ni nyakati zote kwa sababu wafadhili hawa wanakuja kwa mwaka kama mara 4 hivi. Kwa hiyo mara zote hizo 4 wananchi wanakuwa wengi sana, wengi sana. Ndio.
Sasa hawa wageni wanapofika wanakuta mapokezi kama hayo, wenyewe shauku yao inakuwa jamaa wanakuwa katika hali gani?
Jambo la kwanza kwao huwa hawapokelewi hivi. Kwa hiyo huwa ni mshangao mkubwa sana. Lakini pia inashawishi wao kutoa fedha nyingi au na pia kuwaambia wafadhili wengine upendo walionao hao watu wa huku. Kwa hiyo hiyo inasaidia wafadhili wengine kujiunga na shirika la Karimu na kutoa fedha nyingi zaidi. Kwa mfano, kwa shirika la Karimu tuna wafadhili kama zaidi ya 500 ambao wanachangia fedha mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza miradi iliyopangwa. Ndio.
Okay.
Ushirikiano wa Karimu na serikali ukoje hasa katika kuwafikia wananchi?
Ushirikiano wetu na serikali ni mzuri sana. Kwa mfano tunafanya kazi kwa ukaribu sana na mkuu wetu wa wilaya, tunafanya kazi kwa ukaribu sana na mkuu wa mkoa, tunafanya kazi na mkurugenzi wetu wa halmashauri. Kwa hiyo kwa ujumla uhusiano kati ya serikali na shirika la Karimu ni mzuri sana.
Lengo la safari hii hasa kwa upande wao ni nini hasa kuja hapa?
Lengo la hii safari namba moja ni kukagua miradi ambayo tumetekeleza kwa mwaka huu, kwa sababu tunafikia mwishoni mwa mwaka. Kwa mwaka huu tulifanya mradi mkubwa sana wa kata, mradi wa maji kata ya Ari ambapo umegharimu bilioni 2.61. Ni bilioni 2.61.
Bilioni? Huu ni mradi mmoja tu wa maji.
Mradi mmoja tu wa maji kata ya Ari ambayo ina vijiji 7. Kwa hiyo mradi huu una jumla ya DP au water point 176 kwa ujumla. Na tayari tumeshafungua maji katika vijiji vya Ari, Endasago, Dohomu na Sayo, na vijiji vingine vitafunguliwa hivi karibuni. Sisi lengo letu kubwa hasa ni kusaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu yeye ndio mlinzi wa amani na pia anapenda wafadhili wafanye hizi kazi za kuendeleza maendeleo katika jamii yetu.
Naitwa Sabini John, diwani wa kata ya Ayalagaya. Shirika la Karim limeanza mwaka wa 2007. Hivi sasa wanakaribia miaka 15. Karimu wamefanya kazi mradi wa maji kwa kata nzima ya Ayalagaya. Ilikuwa kijiji kimoja, kijiji cha Gaji ilikuwa haina mradi kabisa wa maji, walikuwa wanachota kwenye kisima, lakini hivi sasa tunavyoongea, maana kijiji cha Gajal, kijiji cha Ayasam, kijiji cha Daradakati, kata nzima yote kuna mradi wa maji. Lakini haikutosha, shirika la Karim wamefanya shughuli ya wamejenga zahanati nzuri kijiji cha Gajal. Saizi wamejenga kushirikiana na serikali kituo cha afya Daradakati. Kwenye idara ya elimu, Karimu wameanza ujenzi wa madarasa shule ya msingi Ufani, wakahama shule ya msingi Bacho, wakaenda shule ya msingi Ayasam, wakaenda shule ya msingi Gajal. Saizi tunajenga shule ya msingi Daradakati. Majengo yote hayo yanajengwa na shirika la Karim kwa kushirikiana wananchi na mchango wa serikali. Lakini hata hivyo, Karimu wameisaidia serikali kwa maana ya kuisaidia ile jengo la watoto wenye mahitaji maalum ambayo iko pale kijiji cha Daradakati, shule ya msingi Daradakati. Kwa hiyo kwa ujumla shirika la Karim limegusa ile hitaji kabisa la jamii wa wananchi wa kata ya Alagaya. Lakini sio kwamba kwa sababu bila serikali Karimu isingefika mahala hapa. Maana yake serikali ndio inawapokea wafadhili mpaka wakaona Alagaya, basi wakafika hapa Alagaya kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, walipokelewa na mkuu wa mkoa, wakashirikiana na serikali kwa maana ya kufanya kazi katika jamii ya watu wa Alagaya. Mapokezi haya ni furaha. Ukienda pale kwenye kituo cha afya cha Daradakati, huduma zote wamejenga mchwari, wamejenga nyumba ya kliniki, nyumba ya kina mama kujifungulia pale, wameweka vifaa vya thamani sana kubwa sana pale, na kila mwananchi anategemea huduma ya maji. Sasa yani Karimu wamegusa ile maisha kabisa ya wananchi. Kwa vyote wananchi wanapoona hao watu wanakuja kuisaidia serikali, wanakuja kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo wamegusa ile roho kabisa ya maendeleo kwa kata ya Alagaya. Ndio maana wananchi wamejitokeza kwa hiari yao.
Asanteni sana kwa ukaribisho mkubwa zaidi zaidi zaidi. Ninafurahi sana niko hapa tena. Mwaka huu nilikuja Tanzania mara tatu. Nilienda Brazili kuwaona baba yangu na mama yangu mara mbili tu. Nimerudi kukagua miradi yetu. Miradi yetu inaendelea vizuri sana. Jiko kwa shule ya msingi ya Bacho imekamilika. Miradi ya maji kwa Ari unafikia mwisho. Vijiji ya Ari, Endasago, Tsayo na Dohom wana maji safi na salama tayari.
Kabisa kabisa.
Hivi karibuni Sharmi, Managa na Dudie watapokea maji pia. Ninafurahi sana sana kwa sababu Ari sawa Ayalagaya watakuwa maji. Madarasa kwa shule ya msingi Dareda Kati tayari zinajengwa. Tunaendelea Kuwafanya kazi na kilimo, mafunzo ya kompyuta, mafunzo ya ujasiriamali na makundi ya kuweka na kukopa akiba. Sasa tulianza kuomba michango ya pesa kwa miradi tunayotaka kutekeleza mwaka ujao. Karimu inaweza kusaidia, lakini ni serikali ambayo iko hapa kwa kusaidia kila siku. Ni serikali inayotoa waunguzi na madaktari na zahanati tulizojenga pamoja. Ni serikali inayotoa walimu wa watoto yenu. Kwa sababu hii, mimi hukutana na serikali kila wakati nilipokuja hapa. Tunahitaji kusikia kutoka kwa serikali jinsi tunaweza kusaidia.